Hizi ni sifa na siri za watu wenye majina yanayoanzia na herufi R. Tumekuandalia siri hizi tano za sifa ya herufi ya kwanza ya jina lako. Tunakuomba kama bado hujaonyesha support kwenye chaneli ya Funguka na Mimi TV pale YouTube, nikwambie tu unafeli sana. Yaani unapitwa na mambo mazuri kwenye chaneli hii ya Funguka na Mimi TV. Tunakuomba chukua dakika moja tu, walau dakika moja tu kwenda kusubscribe chaneli hii ya Funguka na Mimi TV YouTube. Hakika utakuwa umetisha kinoma noma. Siri ya kwanza ya watu wenye majina yanayoanzia na herufi R. Watu wenye jina linaloanzia na herufi R ni miongoni mwa watu wenye mioyo meupe sana kutokana na sifa zao. Sawa, moja hiyo. Mbili ni kwamba ni wavumilivu sana. Haijalishi jambo halina matokeo ya haraka kwao, bado huwa wana subra, hawakati tamaa. Hata kwenye mahusiano ama ndoa, watu hawa ni wavumilivu sana, si watu rahisi wa kukata tamaa. Namba tatu, kama nilivyosema mwanzo, wana mioyo meupe iliyojaa huruma. Wanasamehe haraka, hawapendi kuwa na vinyongo vya muda mrefu. Hisia zao ni za haraka. Watu hao wanapenda kusaidia wengine, hata kama ukimuona ana tabia ya uchoyo, hiyo imepandikizwa na watu, ila asili yao ni kusaidia watu ambao wanawaonea huruma. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu huyu, unaweza kuboeka naye kutokana anaweza saidia hata adui zako. Anapenda sana kutoa misaada. Utadhani anajionyesha, lakini ndio asili yao, wana huruma sana. Namba nne, licha ya kwamba wana huruma, watu hawa wana hasira za haraka. Jambo dogo tu ukiwajibu ovyo au ukawajia ovyo, huwa wana mind haraka. Hali hii hutokea pale unapojaribu kumkwaza, yani unaanza tu kumchokonoa, tayari ameshafura. Yani hutumii nguvu nyingi kumkwaza, kidogo tu kashakwazika. Ila unajua kitu gani kinafurahisha zaidi kutoka kwao? Endapo ukiwakera na wakawahi kukasirika, siri hii ya tano na ya mwisho kutoka kwao itakufanya upate msamaha wa haraka. Ni siri gani? Wanapenda sana amani. Yaani watu hawa ni wepesi sana kujirudi. Hata kama alikuwa na hasira kiasi gani, mligombana kiasi gani, yani wanawahi haraka kusamehe, yani kufuta yale ambayo uliwakosea. Yani wanapenda sana amani. Jua halizami pasipo kuondoa kinyongo mioyoni mwao. Anasamehe. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye ni miongoni mwa mediators of the world. Najua nimeongea kimombo, najua. Tafsiri ni kwamba wenye majina yanayoanzia na herufi R ni wapatanishi wa dunia. Ana uwezo wa kupatanisha watu waliogombana, na anapenda hata kama upatanishi ukaenda kushoto, hakati tamaa kusuluhisha ugomvi, kwa sababu anapenda amani. Hao ndio watu wenye majina yanayoanzia na herufi R. Basi siri hizo tano nilizofunguka na wewe siku ya leo zitoshe kusema nimehitimisha. Tukutane kwenye herufi zingine. Nichukue nafasi hii kukuomba uende YouTube na ubonyeze neno subscribe. Familia Funguka na Mimi TV tunapenda kuwa karibu yako. Yaani tuongee, tusanuane kuhusu maisha. Wewe unaonaje? Ni mimi Godreason Rodrick wa Funguka na Mimi TV. Instagram natumia Mr. Dodi underscore. Jina fulani hivi simple sana kunitafuta pale Instagram, utakuwa umetisha sana. Hakika tutatimiza ndoto.